Tunahamasisha vijana kugombania nafasi mbalimbali za uongozi, tukiamini kwamba vijana kwa Tanzania ni wananchi wengi ni vijana. Ukiangalia kwa sensa ya mwaka 2022, asilimia 77 ni vijana. Vijana tuna ajenda nyingi na vijana tunataka mabadiliko, na mabadiliko yanaanza kwa kuweka vijana katika nafasi mbalimbali za uongozi.
Ambao wakati mwingine vijana wameangalia kama ni fursa ambayo kwao sio ya kipaumbele, lakini kwa majukumu ambayo serikali za mtaa iko nazo na ambayo inafanya katika kutetea taifa letu maendeleo, ni mahali muhimu ambapo vijana wanahitajika kuwepo ili waweze kuchagiza maendeleo na ili waweze kubeba ajenda ya maendeleo kwenda mbele. Na vijana wamekuwa na hofu kwa sababu ya kukosa ujuzi, lakini wakati mwingine kwa sababu ya kukosa taarifa, lakini wakati mwingine kwa sababu ya kukosa kuaminika na jamii husika. Ili vijana waweze kuaminika, ni kwanza lazima wajijengee tabia ambazo zina sifa njema zinazoeleweka na jamii yao, lakini vile vile lazima wawe sehemu ya kutatua changamoto ambazo jamii husika inakabiliana nayo, lakini lazima washiriki shughuli za maendeleo, lazima waishi kwa mfano kuanzia nyumbani kwao, wawe ni vijana ambao wanaweza kutolewa mfano, lazima wawe mstari wa mbele katika kuhamasisha jamii kushiriki kwenye maendeleo, na wao wenyewe wakiwa sehemu ya suluhisho la matatizo ambayo jamii yao inakabiliana nayo.
Ambao tayari walikuwa wanajua, wengine walikuwa hawajui, lakini wameweza kuwa na uwezo, lakini wengine pia walikuwa hawezi kugombea, lakini kupitia mafunzo haya wametengenezewa uwezo na ujasiri wa kwenda kugombea. Lakini hata kuhoji ilikuwa hawajui kwamba ni wajibu wao kuhoji kwa viongozi wao waliokuwepo madarakani, baadhi ya maendeleo ambayo yanafanyika si sahihi. Lakini kupitia uwezeshaji huu, vijana wameenda kuwa na ujasiri wa kwenda hata kuhoji kwa vijana wao na kuwa na mwamko mkubwa sana wa kugombea katika nafasi ambazo zitakuwa zimetangazwa muda ukifika.
Nashukuru kwa wale wote walioandaa kwa hii programu ambayo vijana tumejijua tuna thamani gani, tunaweza tukafanya nini kwa ajili ya jamii yetu. Mimi kama kijana, kuanzia leo nilipopata mafunzo, naweza kwenda kusimama kwa ajili ya wanajamii wangu, na naweza kusimama kwa ajili ya taifa langu, na naweza kusimama na kuleta malengo makubwa sana. Sisi vijana tunaweza.